Yanda ramaseke libobobo. Asante Yesu. Asante Yesu. Yana maseke. Tunapomalizia, naomba wapigaji wote tuje huku na wana praise wote tusogee hapa mbele. Sogea, endelea kuja chini ya mbele za Mungu, tupo uweponi. Wana praise wote tuje hapa mbele. Wana praise wote tuje hapa mbele. Na wakati huo tunapoendelea, Festo naomba pia na uje pamoja na mkurugenzi. Ninyi ni watumishi wa Mungu na Mungu amewapaka mafuta, sio jambo la kawaida. Naomba pia wanakwaya tuje mbele. Mungu analitengeneza kanisa lake. Mungu analitengeneza kanisa lake. Na wewe pia ambaye unatamani Mungu akutumie ila hujui ni wapi, njoo pia tuombe. Maisha yako yanatamani Mungu akutumie na hujui ni wapi, njoo pia tuombe. Naomba Mzee Mkwamila, nimekuwa nikiwa na neno nimejizuia kwa muda mrefu juu ya mwenyekiti Mhagama pamoja na Festo na mzee Mkwamila, na Mungu ameiona kazi yenu. Mungu ameiona kazi yenu, na Mungu tangu sasa amesema hajawabariki bado. Sasa anaenda kumimina baraka. Huu ni ujumbe ambao utaenda kutimia kwa wakati. Jipe moyo mkurugenzi, jipe moyo Festo, jipe moyo mtumishi wa Mungu Mkwamila. Yatafanyika mambo ambayo kila sikio litawasha. Mimi sio nabii, ila huu ni ujumbe wa Mungu. Lakini ndugu zangu waimbaji na wahudumu wa kanisa, naomba pia mashemasi mje. Utumishi wenu Mungu anauona, na Mungu anasema hivi ya kwamba anataka kuwapeleka mahali pengine sasa, kwenye viwango vingine, lakini kwa sharti moja tu. Anachotaka ni kumruhusu na kumpa nafasi. Nyinyi ni watumishi wa Mungu, ila unaweza ukawa mtumishi na usijue kwamba wewe ni mtumishi, lakini Mungu anakuona na anakutambua kwa majina. Na niseme kanisa hili Mungu anawapenda sana, na kuna mahali anatupeleka, lakini hatuwezi kwenda huku tumebeba mizigo. Yakini umezoea kuimba hapa Philadelphia, Mungu sasa anaenda kupanua mipaka. Watatoka waimbaji binafsi humu wakubwa kuanzia sasa. Kuanzia sasa Mungu anaenda kubariki kazi za mikono yenu kuanzia sasa. Yaani Mungu hajawabariki bado. Kama unaona umebarikiwa, Mungu anasema bado. Naomba wazee wa kanisa na viongozi uliobaki kule msimame nyuma ya kundi hili, kwa sababu Mungu anakwenda kuinua. Mungu anaenda kuinua, na niseme neno hili litatimia kwa wakati wake. Sibahatishi, ninamjua Yesu niliyemwamini. Wako vijana hapo wengine hamna kazi, huu ndio mwaka wenu. Mungu anaenda kuwapa kushaini. Mungu anakwenda kuwainua kwa viwango.
Ila anataka umpe nafasi, anataka ushirika na wewe. Basi nikwambie, ushirika wako na Mungu ndio mtaji pekee. Na Mungu anaposema anaenda kukuinua, sio kwa namna ya kawaida unayofikiria. Inawezekana unafanya kazi ambayo haina heshima kwenye jamii, lakini nikwambie, kupitia hiyo hiyo Mungu anakwenda kukuinua. Na Mungu wangu hajawahi kunidanganya. Lakini wewe ambaye pia unayesema sijui mimi natumikaje kwa namna gani kanisani, Mungu anasema anza. Hicho chochote kinachokaa mbele yako, anza. Kutokea hapo, Mungu wetu hahitaji mtaji, huwa yeye ni muumbaji, na uumbaji wake unatoka kwenye chochote. Yaani uumbaji wake hautegemei material ili aumbe. Mungu hategemei uwe na jina ili akuinue. Yaani yeye ndio mtaji wenyewe, lakini anataka umpe nafasi. Mungu anataka umtumikie kwenye kweli, kwenye utakatifu, kwenye viwango vyake, na anaiona kazi yako. Yamkini unapambana, lakini unaona kama hauna support. Mungu anasema anaona, na ili akubarikia, amesema sasa mpe nafasi. Huu ni wakati sasa wa kwenda kupokea yale ambayo Mungu anayataka. Mungu wetu sio Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Na kama unanisikia neno hili na upo tayari sasa, sema Bwana Yesu, ukiwa umeinua mikono, sema Bwana Yesu, yamkini nimekutumikia katika ulegevu, mahali ambapo nilipaswa kufanya sikufanya kwa uaminifu, nilifanya kwa viwango vya kawaida, lakini ndani yangu umeweka viwango vikubwa, na kwa neno lako Yesu ninaomba unigeuze leo niwe mtu mwingine, kama ulivyomgeuza Sauli aliyekuwa mtu wa kawaida, ukampa roho wake na ukamfanya kuwa mfalme, mtu aliyetukuka katika taifa la Israeli. Ninaomba sasa nigeuze leo kuwa mtu mwingine wa viwango vingine, wa viwango vingine, viwango vyenye kutukuza wewe, viwango vyenye kulibariki jina lako, katika jina la Yesu. Ninakataa kawaida, ninakataa mazoea, kwa jina la Yesu ninapokea upako mpya, viwango vipya, kujitoa kupya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichokamata maisha yangu ninaamuru leo kikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu umesema kila atakayekutumikia Baba atamheshimu. Ninatamka heshima juu yangu, ninatamka heshima juu yangu kwa jina la Yesu. Pokea heshima sasa. Bwana akutane na wewe, Bwana akuinue leo, Bwana akubariki sasa kwa viwango vingine, upako mpya, kama ni mziki kwa upako mpya, kama ni kuimba kwa upako mpya, kama ni kucheza kwa upako mpya, kama ni kujitoa kwa upako mpya, kama ni kujitoa nasema ni kwa upako mpya na baraka mpya. Bwana anasema hajakubariki bado, sasa anaachilia baraka ambazo ghala yako haitatosha kuzimiliki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka baraka mpya, natamka upako mpya, natamka kuinuliwa, natamka kubarikiwa. Bwana akubariki na kila sikio likawashe kwa jina la Yesu. Watu wamekuona kwa kawaida kwa muda mrefu, sasa ni wakati Bwana anaenda kujitwalia utukufu kupitia maisha yako. Kuanzia sasa Bwana anakwenda kujitwalia utukufu kupitia moyo wako. Wewe mwachilie Roho Mtakatifu atende kazi. Unapoondoka hapa, ishi maisha ya kujitenga na dhambi, ishi maisha ya kujitoa kwa Mungu, ishi maisha ya kujitakasa, ishi maisha ya maombi. Bwana anaenda kukubariki. Msiooa mwaka huu ndio mnaenda kuoa. Ambao mjaolewa Bwana anaenda kufungua, mnakwenda kuolewa. Ambao mnahitaji watoto, matumbo yanafunguliwa leo kwa jina Kristo. Bwana anaenda kubariki mpaka uzao wako. Bwana anakwenda kuinua mpaka uzao wako. Bwana akibariki anabariki kweli kweli, na anasema hajakubariki bado. Yana Baba Yesu, asante, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Ninaomba wanaume tuje mbele. Samahani, navunja utaratibu mchungaji. Samahani, najua muda umeenda kidogo, naomba nimalizie. Wanaume CMF wote pamoja na vijana wa kiume, njooni tuombe wote. Mungu anakwenda kukutengeneza, unakwenda kuwa chombo. Bwana anakwenda kufanya chombo, anaenda kukufanya chombo. Wewe ni mwanaume, yani uliyevaa suruali, wewe ni mwanaume. Njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja. Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Lakini hujui ni kwa namna gani, na sio kazi yako kujua. Sio kazi yako kujua, ndugu yangu. Sio kazi yako. Ni kazi ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunakushukuru maana umetuamini sisi kuwa baba na umekusudia katika ubaba huo ujitwalie utukufu. Bwana Yesu, tunaomba uturehemu mahali tulipokuwa tumelala, utusamehe. Tunaomba na sasa uturudishe kwenye wajibu wetu, kwenye wajibu wetu. Familia zetu zikabarikiwe kupitia sisi katika jina la Yesu. Kila vifungo tunavikemea, havina nafasi tena. Bwana ukatubariki na mataifa yakatambue ya kwamba sisi tumebarikiwa na wewe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wanaume. Wanaume hao wameweka jambo juu yao. Mungu, yako mambo mengi yanawasonga na mizigo mingi inawalemea. Wewe ni baba, na kwa wewe ubaba wote unatajwa. Ninaomba Mungu kafanye kuwa baba waliobeba utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunatamka kufufuka kwa idara ya CMF.